Natokea Mapinga, nimeanza kukanyaga hapa mwezi wa 6 mwishoni.
Mwezi wa 6 mwishoni, Rukia.
Lakini katika mwezi wa 6 mwishoni, mwanzoni sana nilikuwa nasumbuliwa na shingo.
Ndio. Ulikuwa unasumbuliwa na shingo.
Yani mchana na hivyo nikakaa hivi hata dakika moja sikai mpaka nipate sehemu ya kuegemea.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa kwa kuegemea.
Yani kwa siwezi kukaa, kusimama hivi wala kukaa, shingo.
Na shingo ulikuwa unaweza kuipindisha?
Yani ilikuwa ni kwa shida sana.
Ulikuwa unapindisha kwa mfumo gani?
Be?
Ulikuwa unaipindishaje wakati ukitaka kuipindisha sasa?
Yani ilikuwa ni mchana hivyo nashinda vizuri, ikifika usiku sasa ndo silali. Yani sijalala ndani ya wiki 3.
Wiki 3.
Usiku yani silali. Ikifika asubuhi anakuwa mzima, usiku silali, yani hivyo.
Ndio.
Hasa kuna ndugu zangu walikuwa wanakujaga hapa wakaniambia kwa nini usiende kwa Joshua Mapesa atakusaidia?
Akakwambia twende kwa Nabii Joshua Mapesa.
Kweli siku nikaja kwenye fagia fagia.
Ukaja kwenye fagia fagia.
Kuja kwenye fagia fagia hapa kweli nili kwenye maombi hapo, kaja hapa nikapanda sina mapepo na mashetani yale.
Unatokea wapi? Inua mikono yako juu. Kwanza leo nguvu ya giza. Go. Go, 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 go. Chini ya Bwana uliko.
She's being delivered from the powers of darkness.
Kwanza leo. Go.
Powers of darkness.
Go. Kwanza leo. Go, go.
Powers of darkness.
Free.
She has been set free.
In Jesus Christ.
In Christ Jesus.
Kuanzia leo upo huru.
She's free now.
Usiteseke tena na nguvu za giza. Amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu. Njoo, unaitwa nani?
Naitwa Rukia.
Rukia, unatokea wapi?
Natokea Mapinga.
Unatokea Mapinga. Hali imekutesa kwa muda gani? Na ukataliwa.
Sijui.
Imekutesa kwa muda gani? A spiritual husband, jini ambayo inakuja unalala nao usiku, unazini. Unaweza tuambia zaidi Rukia? Ilo jini go, nenda baharini. Nenda baharini. Nenda baharini. Nenda baharini. Nenda spiritual husband, go.
Spiritual husband, she's being delivered from the powers of spiritual husband.
Go. Go. Kwenye miguu, kwenye miguu ulipokaa. Spiritual husband na nyoka malkia. Haya, haya.
Yes. Spirit of
Sogeni hapo, sogeni macho.
Spirit of serpent.
Go!
Spirit of serpent.
Free!
She's being delivered.
Malkia, rudi ulikotoka, mwache ardhi. Mwinue. Ukiwa na jini na malkia iko ndani, huwezi fanikiwa. Sasa uko nalo na hujui kwa nini nakutesa. Ikikaa ndani yako, tumbo imekutesa muda gani Rukia?
Muda tu shingo inaniuma sana.
Shingo inakuuma sana.
Sana usiku silali.
Usiku hulali kwa sababu ya hii jini. Leo unaenda lala na umefunguliwa.
She has been set free.
Mungu wa mbinguni, shingo hii.
She's being delivered. Her neck. She's taking her healing now. Healing is taking place on her neck. She has suffered for many years, but today she's getting her healing. She's being healed now.
Rukia, unasikia? Fanya hivi. Piga Yesu makofi mazuri. Woo! Ah! Ongeza makofi kwa Yesu. Ingekuwa ni baraka, ingekuwa ni utukufu, ingekuwa ni neema. Ay, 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 ay. Upo huru, hautaumwa tena.
She's free.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In Jesus Christ's name.
Niletee hicho, kuna chupa cha maji, shika hiyo. Nenda kanyunyize. Hii ni zawadi nakupa mimi. Zawadi nakupa mimi. Kanyunyize kwenye boma. Nenda ukafanikiwe. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi.
Ukaja ukaniombea hapo nikasimama.
Ndio.
Shukuru, ulinipa.
Maji ukaniambia nenda. Yale maji nilipofika kweli nikanywa, mwingine nikamwagia mwagia ndani, mwingine nikajipangusia pangusia mwilini. Asubuhi nikaamka shingo ilikuwa imepona kabisa.
Shingo imepona kabisa. Ongeza makofi kwa Yesu. Baada tu ya kuja fagia fagia akapewa maji. Shingo iko
Sasa nilipotoka kwenye hiyo shingo nikaanza kuumwa siku ya Jumamosi, nikaumwa sana.
Ndio.
Nikasema kwamba ni kitu gani tena hiki? Mwili ukawa umechoka, nikafanyaje? Mara nikajisikia ganzi mkono huu na miguu yote miwili. Nikasema hichi tena ni nini? Basi nikawa hivyo. Jumapili iliyopita nilikuwa nimekaa hapa nimenyoosha bango hivi. Ukaniona, ukaniita hapa, nikasimama hapo. Nikaja ukaniuliza shida, nikaambia ganzi.
Miguu imekutesa wakati kwa muda gani?
Hii ni wiki ya pili sasa. Nilikuwa na tatizo la shingo, nilikuja wiki ile fagia fagia.
Fagia fagia.
Kuna wazazi wangu walikuwa wanakuja hapa wakaniambia nenda kwa Joshua Mapesa atakusaidia hiyo shingo. Kweli nikaja hapa kwenye fagia fagia, nikapanda mashetani, nikaja hadi hapa. Ukaniombea, ukanipa na maji ya kutafuta nyumbani ni kumwagia mwagia. Kweli siku nilivyonipa maji nikaenda kumwagia mwagia nyumbani. Nililala vizuri na sijaumwa shingo mpaka leo shingo haiumi.
Amen.
Lakini cha kushangaza sasa nimeamka asubuhi, mwili ukawa unaniuma sana. Yaani unaniuma mpaka koromeo lote linaniuma, mwili umechoka. Nikasema hichi ni kitu gani? Nikaenda zangu pharmacy kupima, nikaambiwa na malaria mdudu mmoja. Nikachukua dozi. Kuchukua dozi nikawa nikimeza zile dawa. Yaani naumwa zaidi ya pale. Nikasema Jumapili ngoja niende tena kwa Joshua Mapesa. Jumapili naye nikaamka, nikashindwa hata kuamka, yani niko hoi, naumwa vibaya sana. Natoka asubuhi naenda zangu msalani, nyuma ya choo nilikuwa nasikia harufu. Nikasema hii harufu ni ya nini? Kuzunguka mkuta paka amekufa nyuma kule.
Ulikuja fagia fagia juzi? Nabii alisemaje?
Hii juzi sijaonana na nabii, ila ni wiki hiyo nazungumzia.
Nabii alizungumza kwamba mtaona mapaka.
Yaani alisema chochote cha ajabu ukikiona utasema.
Umepiga picha?
Sijapiga picha, ila nimemfukia tu huyo paka kwa sababu alishaanza kutoa wadudu.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Baada tu ya fagia fagia kutamka mapaka atakufa, ameona mpaka limekufa. Ni baada tu ya maombi ya fagia fagia ndio ukaanza kuona hiyo hali.
Baada ya maombi ya fagia fagia Sasa ikawa Jumapili hiyo tena nikaendelea kuumwa, nikashindwa kuja hapa. Nikaenda tena maabara nikapima, nikaonekana na typhoid, nikawa natumia dawa. Sasa nikajihisi ganzi, mbona hii ganzi? Nikasema labda hali ya hewa tu. Kweli nikawa natumia dawa, natumia dawa, kila ninavyotumia dawa inakuwa ni shida. Kila nikija hapa, yani na nikiingia humo ndani nimekuwa naona ya baridi lakini ni ganzi. Ila nikirudi nyumbani, yani hata kuweka hivi siwezi, mpaka ninyooshe hivi ndo napata afadhali. Sasa nimekuwa tena ni miguu mpaka na mikono yote ni ganzi tu, hata kusonga ugali hivi nashindwa mpaka sasa hivi natumia mkono huu.
Kuna jini liko nyuma yako, na hilo jini limevaa cherehani. Na hilo jini limekuchanja chale 47. Ziko ndani ya mgongo wako. Enda hapo, watakuangalia sahi, dakika hii watarudi. Hapo kwenye mgongo kuna chale ambazo zimejipanga, mtumishi mmoja, ashazi mmoja. Unasikiaje? Mmeona?
Amina baba, ni kweli ana chale nyingi sana mgongoni.
Sasa hiyo jini la kufuata na inataka kukuangamiza.
She has so many marks on her back.
Naomba unisaidie.
Angalie jini ambalo limekaa kwenye miguu yake na nyuma yake.
She's There's a spirit that is hindering her life.
Out!
Be set free.
Na kuamuru kuanzia sasa, roho ya mauti go.
The spirit of death.
Go!
She's being delivered from the spirit of death.
Na kuamuru kuanzia sasa, umwachie kuanzia leo jini ambalo limekaa hapo ndani.
Be set free. Be set free from the spirit of death.
Hawezi kuvumilia moto wa Bwana.
The fire of God.
Lazima muachie awe huru.
Be set free.
Tuseme fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Sema kila jini liungue kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu.
Fire. Fire. By fire. By fire. In Jesus Christ's name.
Songea hapa. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Baba yuko wapi?
Wote baba zao wapo.
Wapo, ila mmetengana. Kuna samani, naweza kuongea jambo kidogo? Kuna mahali ulikuwa unaitoka barabara ya lami. Ulipotoka barabara ya lami kuna mtu ambaye ulisimama naye pembezoni.
Mwanaume lakini uliacha barabara ya lami ukaingia barabara ndogo. Unaweza tuambie ulisimama naye lini?
Yupoje?
Mwanaume.
Nimesahau, nipo nikumbushe.
Mwanaume anafanana kama ule pastor, lakini ni Muislamu. Umemkumbuka? Wakati mnatoka tu eneo la maingilio, kuna mtu mwanaume alikusimamisha. Na hiyo kutembea, I don't know, ni kama eneo kama la kistendi. Ukasimama naye hapo mahali, ni nani?
Yule mbaba anamkutaga kijiweni tu anakaa.
Umesimama naye alikuambia nini na mlikuwa mnaongea nini?
Yeye waga anasalimiaga tu, anasema mimi nakupendaga wewe, nikamwambia achana na mimi.
Sasa umeona hiyo roho iko nyuma yako. Ukamwambia achana na mimi?
Eh.
Ulimwambia lini?
Nimemjibu hivyo tu nikamfonya nikaondoka.
Ilikuwa ni lini?
Ni kama juzi kati tu iliyopita, waga nakaaga kijiweni.
Ni wiki ngapi imepita?
Hata wiki 3 haijapita.
Haijapita. Hapo ndio chanzo mahali umesimama na huyo mtu, ndio mateso, ni Muislamu.
The man of God is giving her the source of her problem, a man who's tried to seduce her, but then she was harsh to him, so that is where her problem started.
Ni mchawi.
Because that man is a witch.
Na kitu gani amekuambia baada ya kumsonya?
Mimi niliendelea na safari zangu, nilimwacha tu ananiangalia, sijajua huko nyuma kiliendelea.
Ndio habari ya hii mauti. Songea hapa. Free!
Please, free.
Go! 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 Kuanzia leo tema kila roho ya mauti haitokaa juu yake kwa jina la Yesu.
Every spirit of death stand before her.
Say go.
Spirit of death is being delivered from the spirit of death.
Go.
Being delivered from death.
Free. Free.
Being set free.
In Christ Jesus. Go.
Christ Jesus being set free.
Uko huru.
Deliverance has taken place.
Usiteseke tena. Nipe tunda la mzabibu. Acha nichukue mwenyewe. Katumia haya pale, unakula na Mungu atakuwa amekufungua. Sawa sawa? Nenda umefunguliwa. Kaa yale pale pale sasa hivi.
Ukaniambia kwenye mkono wako huo wa kulia una chale 47. Kweli ukamwita mtumishi akanipeleka huko ndani, akanikagua akanikuta na hizo chale, akaja kuthibitisha hapa.
Chale 47.
47. Nilivyorudi hapa alipothibitisha, ukaniombea ukanipa zabibu 3 hapo mezani. No?
Nabii akakupa zabibu 3.
Nikaenda nikakaa pale. Nikachukua kifaa cha upako hapo ambayo ni chumvi, nikaondoka nayo nyumbani. Nilipofika nikaimwaga mwaga mazingira yote ya nyumbani. Na nikatia kwenye maji nikanuia kama ni uchawi kama ni nini, maji yanavyotiririka na ganzi yote ishe mwilini.
Ishe mwilini.
Basi nilipomaliza hapo nikaingia ndani nikapaka na mafuta yangu ambayo nilichukua hapa Nikakaa ya upako.
ya upako.
Sasa mida saa moja moja kuna mahali nilienda kama hapa na hapo kwenye karavati bondeni pale.
Ndio.
Wanauza samaki. Kufika maeneo hayo nilikuwa nimekaa kama moto unapita kwenye hizi chale ambao umeniambia kuna chale 47. Na usia kabisa unapita juu chini, yani nafuatisha mstari hivyo.
Kwenye hizo chale.
Kwenye hizo chale. Nikawa tunajifikisha hivi, niliongozana na rafiki yangu nikamwambia bwana tuondoke chukua samaki. Akaniambia unajisikia vibaya kwa? Nikamwambia unajua nimechoka sana, nimesimama kule kwa nabii. Basi tuondoke. Sikumwambia najisikiaje. Basi nilipofika nyumbani sasa nikawa nawashwa ile sehemu, najikuna najikuna.
Hiyo ambayo uliambiwa una chale 47 sasa.
Mida saa 2 imefika sasa nasikia jiwe juu ya bati puu. Nikasema hiyo ni nini tena? Nikauliza wanangu, nyewe mmerusha jiwe huko? Wakaniambia hatujarusha jiwe sisi. Nikamwambia basi kama mama unasema leo mnaanza sasa. Basi nikakaa nikalala. Saa 9 nikakurupuka. Nikaamka yani najisikia vibaya sana.
Ndio.
Nikawa kama natetemeka fulani hivi, natetemeka natetemeka. Nikasikia jiwe tena limepigwa juu ya bati.
La pili.
Tena lingine la pili usiku huo. Basi muda nimekaa nikapitwa na usingizi.
Juzi nikaja tena kwenye fagia fagia hapa, ulisema kwamba kuna mfano uliutoa hapa uliofungwa na minyororo sijui nini na nini. Nikawa nimekaa mara kaja fagia fagia. Kweli nilikuwa nakohoa sana pale mpaka nikatapika sana, sijui hata nilitapika nini.
Ukatapika sana baada ya fagia fagia.
Nilitapika sana.
Kwenye hiyo roho ya madeni, hiyo roho ya madeni.
From spirit of death. Come out from death. Come out from death. Kimbia toka kwenye roho ya madeni uliko.
Kila roho, kila rafiki unampigia simu, hakuna anayekuelewa. Kila mahusiano unaingia, mahusiano hakuna anayekuelewa. La issue sio marafiki, la issue ni hiyo roho.
Yes. Those are spirits. Those are spirits fighting you. Come out. Come out. Kimbia. Toka.
Pitisha fagio, fagia hizo takataka zao, fagia hizo takataka zao. Rakoti ya pakataya kare.
Pitisha hilo fagio. Hilo fagio la moto. Fagio lipite. Fagio la
Yeah, wherever you are, wherever you are.
Sweep, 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 sweep now. Fagia, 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 fagia.
Ila uchawi.
Every witchcraft.
Ila uchawi.
Every witchcraft.
Kila chochote kimewekwa, iwe ni mizimu, iwe ni huyo mchawi, akuachie.
Yes, everything that is kept. Everything that is kept in secret.
Hawa wanapofunguliwa, angalia roho ya mauti, angalia roho ya kichawi, jinsi anavyofunguliwa. Wewe unashangaa, pray yourself. Rabahama, angalia uchawi aliowekewa, eneo alilokuwa amewekwa, angalia eneo alilowekwa, mazingira aliyowekwa, maeneo aliyowekwa, anavyochomolewa huko, wewe unashangaa. Yeah, baba.
Usishangae mtu. Omba, omba, omba. Pray yourself. Usishangae mtu. Omba mwenyewe.
Wakati anapofunguliwa huyu na nguvu hizo za giza zinapomwachia, na wewe kataa zinazokutesa, na wewe pingana zinazokupinga.
It's the time of your deliverance. Time for your deliverance. It's time for your deliverance. Time for your deliverance. Time for your deliverance.
Angalia, angalia anavyofunguliwa kupitia hiyo roho, vitu alivyomezeshwa, hirizi alizomezeshwa, anavyozitoa.
Swallowed. Swallowed. Now. Yes, make it. Swallowed. Everything swallowed. Yes. Play, play, play yourself. Play yourself. Play, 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 play wherever you are. Play, play, play wherever you are. Play, play yourself. Play. Jiombee mwenyewe. Omba, kimbia. Omba, pigana. Pigana hiyo vita. Pigana.
Inua mkono wako juu.
Yes, Jesus.
Wakati anavyotapika huyu kwa nguvu alipo mahali alipowekwa,
When this one is vomiting,
kuna wengine wanashangaa,
others are just murdering.
Hapa tuko vitani.
Here we are in war.
Ndio maana unaona nafunguliwa na malaika, maana amemwita Bwana.
That's why she's being set free. Because she has called the Lord.
Kuna eneo umewekwa, inahitajika utoke kwenye huo ugonjwa.
There's a place you have been kept. You need to come out of that sickness.
Ninavyoachilia nguvu ya Bwana.
Receive the power of God now. The power of God now. The power of God. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea hiyo nguvu ya Mungu.
Bwana kufunguliwa.
Yes. Pokea.
Bwana kufunguliwa.
Receive.
Bwana kufunguliwa.
Receive. Jiachie. Jiachie mahali hapo. Jiachie, pokea. Usijifanye mgumu.
Endelea kuomba huku naomba, huku naomba, huku naomba, huku naomba.
Yes. Receive the power of God. Receive the power of God.
Roho ya msukule inavyomwashia, roho ya msukule inavyomwashia, roho ya msukule inavyomwashia, hiyo mauti aliyokuwa amewekewa wakutoe. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Continue to pray. Continue to pray wherever you are. Continue to pray. Continue to pray wherever you are.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes, yes. Continue to pray wherever you are. Usikae kimya.
Oh, wengine wanashangaa natoka katika eneo gani? Kuna roho ya madeni, kuna roho ya kukataliwa, kuna roho ya uchawi, kuna roho ya ulevi. Umekaa kwa muda mrefu.
Yes. Witchcraft. Yes. Witchcraft. Sickness.
Angalia
Continue to pray loudly.
huku naitisha fagio la Bwana, waambie naitisha ile Fagia huo uchawi niachie.
As you Call that back. Call, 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 call. Sweep, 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 sweep. Chukua fagio lako kwa imani. Chukua fagio kwa imani. Fagia kansa, fagia uchawi, fagia roho zote, fagia madeni, roho ya madeni. Save, save, save.
My soul, it is well, it is well with my soul. Raise up your hand kama umefunguliwa. It is well with my soul, my soul. It is well, it is well with my soul. Mahali ulipo nataka nikuambatanishe na sadaka yako. Tuanze na ule pale, unasikiaje?
Nilikuwa nasikia kichefuchefu na kutapika.
Hali imekuanza wakati gani? Na ulisikiaje wakati maombi yanaendelea, wakati ulipokuwa unafunguliwa?
Nilikuwa nimekohoa sana, nilikuwa nimesimama pale.
Wakati maombi yalivyokuwa yanaendelea.
Shida yangu nilikuja Jumapili, ganzi kwa ananisumbua sana. Lakini niliona vitu vingi sana, kwa kuwa naendelea vizuri, Jumapili nitakuja kusema.
Amen. Songea hapa. Inua tu mikono yako. Niangalie.
She's being delivered from the powers of darkness that are tormenting her.
Angalia. Kila jini lolote imekaa kwa ajili ya maangamizo.
Every demon that is sitting for destruction,
Kuanzia leo nakutamkia,
as from now I declare,
isikutese tena,
it should not make you suffer.
Na umefunguliwa.
And you have been set free.
In Christ Jesus.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amen. Ukatapika sana baada ya fagia fagia.
Nilitapika sana. Nikaja hapa ukaniuliza shida nini, nikakwambia nilikuwa nasumbuliwa na ganzi, lakini kuja kusimulia Jumapili maana naendelea vizuri. Ndio nimekuja leo kukupa mrejesho.
Ndio.
Basi
Umekuja kuleta mrejesho. Hebu tupe huo mrejesho.
Basi nilivyotoka hapa tena nikanunua chumvi nyingine, maana ile iliisha.
Bado haitoshi. Ukaongeza kifaa cha upako kingine.
Nikaongeza nyingine. Chukua tena nyingine, nikaenda nikamwagia kama kawaida. Nikaoga nyingine, nyingine nikaweka kwenye kitanda kama ukasema leo nabii hapa Joshua leo
Ukasema nabii yuko hapa.
Utanilinda leo. Basi nikaiweka hapo. Kuiweka hapo nikalala. Kulala usiku sasa ile picha yote ambayo kwa unanijua natapika hapa mpaka unakuja unaniombea ikanijia kabisa machoni kwenye ndoto hivi. Nikastuka. Kustuka yani nikawa natetemeka vibaya sana.
Wakati umeweka chumvi yako sasa hapo.
Nimeiweka hapo natetemeka, nikasema kwani mbona ili joto limepanda au nini? Najigusa sina joto wala ni, lakini natetemeka mpaka nimevaa dera nilifunika na shuka hivi. Nikageuza upande wa pili nikalala nikapitiwa. Nilipopitiwa na usingizi tena nikalala, mwanangu akawa analia, nikaamka nikamtilia maji na chumvi yale ilikuwa kitandani pale, nikampa akalala. Na mimi nikapitiwa na usingizi. Nikakurupuka tena, nikasikia bonge la fonyo dirishani huko linafonya.
Sonyo uko nje.
Sijajua.
Wanasonya uko nje sasa.
Kwa nje dirishani nasikia. Basi nikasema ile tena ni nini? Nikasema ile ni chumvi inafanya kazi.
Ukasema nimeiweka hapa ni chumvi inafanya kazi. Ngoja wasonye.
Hasa usiku nilivyoamka tena nikawa nafanya huu mkono ambao ulikuwa una, yani hata nilikuwa nafanya tu hivi, sifikishi hivi. Nilikuwa naishia tu hivi. Yani hata kitu chochote kushika.
Ndio.
Na kupika hata nilikuwa sipiki, wanangu nashukuru walikuwa likizo, walikuwa wanapika wao. Sifanyi kazi yoyote. Lakini sasa hivi nashukuru nafanya kazi zangu zote za nyumbani, napika. Yani niko vizuri kabisa.
Baada ya tu ya kuweka chumvi uliposikia wamesonya hawajai kurudi tena.
Basi nikafanya hivi mkono unajikunja na cha.
Kwa hiyo sasa hivi unakunja vizuri.
Sasa hivi nakunja vizuri.
Pigie Yesu makofi. Akawasikia wakasonya. Wakasonya usiku wa leo. Wakasonya kila mahali, kila mahali. Utawasikia watu wakisema we. Unajua kwa nini wanasonya? Wamekutana na moto.
Fire.
Wamekutana na kitu kizito.
They have met something heavy.
Akasema mimi chumvi yangu naweka.
She kept her salt.
Na chumvi yako ilikuwa na picha ya nabii? Ilikuwa na picha ya nabii hapo hapo.
Ndio.
Hasa hapo ngoja wasonye. Ukasema endeleeni kusonya. Ongeza makofi kwa Yesu.
Yes.
Lakini hapo hapo sasa nabii. Hiyo tangu juzi nimekuja hapa mkono unaendelea vizuri na ganzi. Lakini sasa tangu nimeanza kustuka, yani kiuno hiki kinaniuma kama kuna jiwe.
Umepona kuanzia sasa.
You have been healed.
Na sikio langu hili la kulia, muda mwingine kama nasikiaga kuna nyenzi ambaye yani kuna sehemu unaotulia kama unaojuaga.
Ndio.
Ukitulia sana kuna ndege fulani anapiga kelele. Yani ndio ile sikio ambayo nalisikia.
Umeshafunguliwa. Neno la Mungu linasema sintatoa Waamori kwa wakati mmoja, bali nitawatoa kidogo kidogo, maana nikiwatoa kwa nguvu atakuinulia vita. Kwa hiyo Waamori wamekaa mbali na wewe. Wanaendelea kubanduka mpaka ibada ikiisha watakuwa wameshaondoka wote. Amen. Mungu akakudhibitisha. Amen, amen.
Praise the Lord. This lady came here the first time. She was suffering from the neck. She could not turn. But after prayers, she says that she was healed from this altar. She also had some problems with her heart. She could not hold anything. Her legs were going down. But she says that she came here. The man of God also again prayed for her. She even received some anointed grapes. She took them. She took anointed salt. She says that she has been fully, completely healed in Jesus' name. Amen.
Amen, amen. Mungu akakudhibitisha.